Kumaliza yote, alafu kisha akakukaribisha ukaweza kuongea na hadhira iliyokuwa mbele yako. Sheikh wangu wa mkoa Alhaji Sheikh Ibrahim Mavumbi, sogea hapa katika kubwa hili ili uweze kuifanya kazi hiyo. Tafadhali mashkuran maajur.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin. Salatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwanza tunamshukuru Allah kutupa afya na uzima kwa kuweza kuhudhuria mahala hapa, mahala ambapo anatajwa kipenzi chake mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mheshimiwa wetu wa wilaya, hawa watu nawaona wako hapa, hata wakiambiwa wakae mpaka kesho kutwa watakaa, kwa sababu aliyewakusanya hapa tunaamini kwamba ndio aliyokuja kuleta ustaarabu katika maisha ya mwanadamu, si mwingine mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kabla sijakukaribisha mheshimiwa wetu wa wilaya, nikuwekea jalisa kwanza, mazingira mazuri ili ukisimama basi uweze kupita vizuri. Mheshimiwa mgeni rasmi, maadili ya umma yameharibika. Maadili ya umma yameharibika kwenye familia zetu, kwa ndugu zetu, kwa jamaa zetu, na nyinyi watu wa serikali mnafahamu hivyo. Lakini huyu Mtume Muhammad ambaye unaona wazee wangu hawa wametoka Tumbatu kama Sheikh Wilaya alivyozungumza, na wengine Dar es Salaam, wengine Tanga. Yeye mwenyewe Mtume anasema bu'ithtu liutammima makarima akhlaqi, kwamba huyu aliyewaleta hawa watu hapa ndiye aliyekuja kufundisha maadili yaliyokuwa mema. Bu'ithtu liutammima makarima akhlaqi. Sasa niwaombe Waislamu wote tuliohudhuria mahala hapa, kwa dunia ilipofikia wazee wangu, mashehe zangu, tutoke tuliko, turudi kwa mafunzo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyinyi ni mashahidi, mnajua kwamba familia zetu zimeharibika, ubaya umekuwa ni mkubwa, maasi yamekuwa makubwa, akhlaki za tabia mbalimbali zimekuwa nyingi, kwa sababu watu wamemwacha Mwenyezi Mungu na wamemwacha mtume wao Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tusije siku ya Kiyama tukamfedhehesha mtume. Yeye mwenyewe anasema nimeletwa kuja kukamilisha tabia zilizokuwa nzuri. Ina maana kabla ya hapo watu walikuwa na tabia za hovyo, tabia za ajabu. Sasa niombe hadhara hizi za maulidi, wazee wangu, mashehe zangu, zisiishie tu katika sherehe kufurahikia. Tuondoke na mambo ambayo Waislamu tutazingatia kwenda kuzitengeneza familia zetu na miji yetu. Maovu yamekuwa mengi, watu wanabakana, kuta mtu mzima anambaka mtoto mdogo. Mambo ya zamani yalikuwa hakuna. Ni shamba wangu kule nilipokaa kijijini, mheshimiwa mkuu wa wilaya, mwaka jana kuna mtu alimwingilia mbuzi, wallahi nakwambia, mbuzi mpaka akafariki. Hata wanyama wenyewe wanajuana, huyu mwana mwenzangu. Lakini watu tumefika mahala dunia hatujui tunaipeleka, inatupeleka wapi dunia Waislamu. Hakuna njia sahihi, ni kurudi kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini tukisema tunampenda Mwenyezi Mungu, tumpende Mungu na mtume wake. Mtume Mwenyezi Mungu anasema in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, Sasa na kule mbele mnafahamu Sheikh. Sasa ikiwa twampenda Mtume, twampenda Mwenyezi Mungu, tuwapende wawili hawa, sio kuwapenda kwa kuwasifu, tuwapende kwa kufuata yale ambayo wametuamrisha. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, sisi bwana sio wasemaji sana. Sisi tukisema dakika 3, dakika 5 imetosha. Lakini ujumbe wangu wa leo wazee wangu ni kwamba tujifunze yale ambayo Mtume wetu Muhammad ametukataza, tuyaache na tufate yale ambayo Mtume amefanyaje, ametuamrisha. Ndio kumpenda Mtume. Sawa mashehe zangu, kupiga dufu sawa, dhikri sawa, lakini tujitahidi sana tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kheri, tufate yale ambayo Mtume wetu Muhammad ametuelekeza. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, karibu zungumza na Waislamu. Baada ya hapo inshallah taala tutakuwa tumekuruhusu ukaendelea na majukumu mengine. Tafadhali min ihsan.
Assalamu alaikum. Shehe wa mkoa, Mheshimiwa Shehe wa mkoa, Shehe babangu Mavumbi, Shehe wa mkoa wa Tabora, babangu Shehe wa mkoa wa Mwanza na wageni wengine mliofika hapa, lakini shehe wa wilaya hii, kwanza nikushukuru sana.